Good morning, good morning. This is Sauti ya Faraja, Mombasa. On Facebook it's Sauti ya Faraja Mombasa. In YouTube it's Sauti ya Faraja Mombasa pia. When you go to Instagram it's Faraja Sauti. And you know what? Nataka kumshukuru Mungu kwa ajili ya neema na kibali chake ambacho ametupa siku ya leo. Nataka kuzungumza kuhusu kuna kitu ambacho kinawafanya watu wanasikia kama hawafai. Kwanza unapojigundua kwamba kuna umeishi maisha ya blanda, umeishi maisha ambayo ni ya kusinya na unajua Mungu haangalii your past. Kuna wakati alikuwa anamwambia Isaya katika 43:17-18, anamwambia msiyakumbuke mambo ya kwanza wala kuyatafakari mambo ambayo yamepita, wala kuyakumbuka mambo yaliyopita. Sababu mimi ni Mungu, nitaenda kufanya kitu kipya. Nataka nikuambia kwamba usiishi ukishindwa kuendelea mbele kwa sababu ya mambo ambayo umeyafanya. Wacha mambo ambayo umeyafanya yawe ni past tense, yawe ni kitu ambacho kama utayakumbuka, unayakumbuka ukitaka kuyatumia kufanya mambo mengine bora zaidi. Yaani tumia your past, tumia mambo yaliyopita, tumia your past kama ngazi ya kupanda towards kuelekea maisha yako ya kesho. Kwa sababu zamani yako itakuzuia, zamani yako ina uchungu, zamani yako ina aibu, zamani yako haina maana, zamani yako haisemeki, zamani yako inasinya, zamani yako hakuna mtu anataka kujiassociate nayo. Lakini kuna kesho ambayo Mungu ameiandaa, kuna kesho ambayo ukiamua leo unaweza kubadilisha. Unaweza kusababisha zamani yako ilikuwa ni ya kusinya, lakini kesho yako ikawa ni ya kuvutia. Inaweza kuwa zamani yako ilikuwa ni ya kutisha, lakini kesho yako ikawa ni ya maana. Kwa hivyo usikubali kuishia maisha ya zamani ndio ya determine kesho yako. Yaliyopita yamepita. Angalia sasa, anza kubadilika, kufanya mambo mapya. Chochote kile unacho kile, maana hata watu wanaweza kutumia zamani yako sababu anajua ulikuwa mlevi, ulikuwa msherati, ulikuwa mzinzi, ulikuwa muuaji, ulikuwa muongo, ulikuwa conman, ulikuwa tapeli, ulikuwa msengenyaji. Wanaweza kutumia hiyo kujaribu kukuzuia kwa sababu unajua mabadiliko yamekuja na mabadiliko yameingia katika maisha yako. Sasa unajua mpaka uanze kupambana na zamani yako, ukubali, ujitoe, ikubali ulikuwa mbaya, ujikubali ulikuwa mbaya, jikubali ulikuwa ufai, lakini sasa unaanza maisha yaliyo bora ambayo yatasababisha kesho yako iwe vizuri. Kwa hivyo usiishie zamani yako ndio ionyeshe kesho yako, hapana. Tumia zamani yako kuiboresha kesho yako. Narejelea tena, tumia zamani yako kuiboresha kesho yako. Nenda pale kwa YouTube, subscribe Sauti ya Faraja Mombasa, na Mungu atakubariki sana. Shalom, shalom.